Universal Soldiers The Return. Huu ni mtiti mkali kwelikweli baina ya Van Damme na huyu jangili ambaye anaonekana ni hatari sana. Van Damme anaonekana akiingia katika chumba hiki na kwa mbele anamtazama mwanaye huku akiwa ameshikwa na huruma kwelikweli. Mwanaye anaonekana akiwa mikononi mwa jangili ambaye ni hatari sana. Kwa ghafla anasikia sauti nyuma yake. Jamaa huyu anamhitaji Van Damme kuchagua maamuzi ya aina mbili, aidha mwanaye afe au atoe kitu fulani kwa ajili ya kunusuru roho ya mwanaye. Lakini Van Damme hakubaliani kabisa na anajaribu kujitetea. Hebu endelea kutazama mpigano huu. Van Damme anaonekana akikimbia kwa ajili ya kwenda kusaidia maisha ya mwanaye baada ya kumshinda jamaa huyu. Lakini kumbe huyu jamaa hata hapigwi kirahisi rahisi hivyo. Ghafla Van Damme anajaribu kujitetea, anajaribu kuzichapa, lakini wapi? Kama tunavyojua teke la Van Damme likikupata huwezi ukapona kirahisi rahisi, lakini Van Damme kila alipojaribu ilishindikana kabisa. Mpigano huu ulikuwa ni mkali sana, ulikuwa ni mkali kweli kweli. Na huyu jamaa mara baada ya kumpiga Van Damme anajaribu kumwambia Van Damme kuwa ajaribu kufanya maamuzi ya haraka kweli kweli ili kuokoa roho ya mwanaye, lakini Van Damme anaonekana kuto kukubaliana na mawazo hayo. Van Damme anaambiwa haya ni maisha ya mwanao, acha ujinga, jaribu kufanya hivi, lakini Van Damme anaonekana kutokubaliana kabisa na hili jangili. Na kadri dakika zinavyosogea, mwanaye anaonekana kuwa katika hatari ya kupoteza maisha. Van Damme anajaribu kumsogea na kumtandika huyu jamaa. Raundi hii jamaa huyu alitandikwa tena, alipigwa kama mtoto. Endelea kutazama mpambano huu mkali. Van Damme anaonekana kufanikiwa raundi ya pili kwa ajili ya kwenda kuokoa maisha ya mwanaye, lakini huyu jamaa wapi? Jamaa hili linaonekana linasimama tena, na raundi hii jamaa hili linaonekana likiwa na hasira kweli kweli. Van Damme anaonekana kupigwa tena kama mtoto mdogo. Wakati huu Van Damme alikuwa katika hatari kweli kweli, lakini jamaa huyu kila alipojaribu kumpiga Van Damme, Van Damme alikuwa na njia mbalimbali za kumtandika. Hebu mimi nikuache kidogo, endelea kutazama tukio hili kwa makini. Mpambano huu ulikuwa ni mkali sana. Van Damme alijaribu kila namna ili kuokoa maisha ya mwanaye, na ili afanikiwe kuokoa maisha ya mwanaye ni kumtandika huyu jamaa. Jamaa hili ni hatari kweli kweli, kumtandika ilikuwa sio rahisi kama unavyodhani. Endelea kutazama wala usiondoke, lakini pia endelea kusubscribe ili usipitwe na mambo mazuri kama haya. Van Damme alipigwa kama mtoto mdogo, na kila alipojaribu kupigana na hili jamaa, bado njia zake zote za kikamanda hazikufanikiwa. Alipambana kupigana na hili jamaa, lakini kila kijaribu kumgusa wapi, jamaa huyu anaonekana hapigiki hata kidogo. Yaani ni kama anaendelea kupalilia makaa kwenye moto. Van Damme alijitahidi hata kuchukua silaha yake ili kumshinda jamaa huyu, lakini wapi, kila kijaribu inashindikana. Van Damme aliendelea kupigwa kama mtoto mdogo. Kila kijaribu kupigana na huyu jamaa, jamaa huyu anakuja na njia zake za kila aina. Kumbuka jamaa huyu ni roboti, hapigwi kirahisi. Inahitajika namna nyingine ya kumpiga huyu jamaa, lakini hivi hivi sio rahisi. Van Damme alijitahidi kwa kila namna, alijitahidi kwa kila hali na mali Ili aweze kuokoa maisha mwanaye. Kama mnavyojua, uchungu wa mwana ujuaye ni mzazi. Alipambana, alipambana kwa nguvu zote, lakini hapa anaonekana akiwa amefanikiwa kupata silaha na kumtandika huyu jamaa.